Habari. Mimi binafsi ninayo furaha sana pamoja na wananchi wenzangu wa jimbo la Vwawa.
Wewe acha sogea huko, sogea, huyu anataka ongee, kaa pembeni.
Kwanza ukiangalia jinsi nilivyoweza kuingia katika hizi kampeni, nilikuwa nimeenguliwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Vwawa bila sababu yoyote ya msingi.
Kaa pembeni huko. Wewe ongee basi.
Tume ya uchaguzi ikawa imenirudisha. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari umeweza kuona mahaba ya wananchi jinsi ambavyo walikuwa na hamu ya kunisikiliza na kuniona kwa kuwa hawajaniona muda mrefu. Lakini bado sina furaha ya kutosha sana kwa sababu bado waheshimiwa madiwani zaidi ya 10 katika jimbo langu wameenguliwa. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba viongozi wa tume ya uchaguzi kama wanafuatilia vyombo vya habari wanirudishie madiwani wangu wa kata ambazo wameenguliwa bila sababu, sababu ambazo naziita ni za kihuni ambazo zimefanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Nitumie nafasi hii kusema kwamba nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Vwawa kwa jinsi ambavyo wamejitokeza katika mapokezi ya uzinduzi wa mkutano mkuu wa kuelekea kampeni zangu. Niwaambie sasa kwamba moto umewaka, tumeliamsha, sasa hivi ni nani stop. Kuanzia leo nitaendelea kufanya mikutano kuhakikisha nawafikia wananchi wangu wote katika kata zote 18, katika vijiji vyote 63, katika mitaa yote 300, vitongoji vyote 364. Nitakwenda kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, kuhakikisha kwamba ninapambana na tunapata ushindi na kuhakikisha kwamba tunazilinda kula zetu. Kwa hiyo wananchi wenzangu, kesho nitaendelea na mikutano katika kata ya Mlangali. Ninaomba mjitokeze kama mlivyojitokeza na vyombo vyenu vya usafiri, tuweze kuungana kuhakikisha kwamba tunaitoa serikali dhalimu ambayo imekuwa iking'ang'ania na kushinda na ikifikiria kwamba inaweza ikapita bila kupingwa, kitu ambacho hayo ni mambo ya kizamani sana. Hii ni nchi ya kidemokrasia na vyama vingi. Lazima tukubaliane kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi ya mwaka 1977 chapisho la 2005 ibara ya 8 sehemu ndogo ya kwanza inasema serikali lazima ipate madaraka kutoka kwa wananchi. Kumbe wananchi ndio wanaoiweka serikali madarakani. Serikali ambayo haiheshimu wananchi, hiyo serikali haitufai kabisa. Nimalizie kwa kusema kwamba tarehe 16 Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atakuwepo katika jimbo la Vwawa. Wananchi wajitokeze kwa wingi kumpokea, tuweze kumpokea kwa moyo wote na kumsikiliza. Lakini wananchi wa Vwawa wasisahau kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mida kama hii wawe wameshamaliza hesabu kuhakikisha kijana wao Fanuel Mkisi ni mbunge wa Vwawa. Asante sana, kwa tuonana wakati mwingine.
Vidole juu. Nakamata.